Good people, this is Dr. Joseph Muremi from Save a Life Organization. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima, and today tuko Turkana County. It's amazing. A morning walk with my friend. Hello, hi.
Hi.
Uko salama?
Yeah, niko salama, nashukuru sana. Na wewe?
Nice one. Niko salama kabisa.
Great.
This is amazing and quite therapeutic.
This is It is.
I love this. You normally do this often?
Karibu sana.
How often do you normally do this?
Yeah, so this is something that we normally do almost every Saturday because it's something that really helps us as young people. So my name is Wanjira Maina. I came to Kakuma back in 2017 and I've been living with the communities here in Kakuma.
Wanjira Maina.
So Kakuma ni nyumbani kabisa.
Ah, nice one. From 2017 to date.
Yes, yes.
Amazing. What do you do here?
So I call myself a sociopreneur.
Sociopreneur.
Yes.
Meaning?
Nafanya biashara yenye inahusisha kuinua watu.
Wow.
Yeah.
Community.
Yes.
Amazing. Sociopreneur. I love that. I love that's amazing. That's amazing. So normally what do you do on your maybe day-to-day activities? How is your typical day like?
Okay, so my typical day ina depend kama ni weekday ama ni weekend. Because if it's a weekend like today, I know like first hours of the morning, I need to work out. So it's either we are going to hike in some of the hills near here, or maybe we'll be going for a walk or a run, or maybe we are going for a yoga session or a swimming class. If you're not doing that, then most of the times I'm resting at home. And then after that, then I can go to like 3 hours in the office, because you know when you're self-employed, you have to work in extra hours. So we are here because we normally do this with young people, and these sport activities, it's to create safe spaces for youth living in Kakuma. So Kakuma, we have the refugee community, we have the hosting community, which most of them are the Turkana people, and then also we have other people coming from other counties when wanaishi huku, like myself, you see? Yeah, so tuna offer activities za kutembea kama hii. So we'll be having a walk, a 16-kilometer walk from Kakuma town to a place called Craddle Resort. Then tutarudi. Yeah, so we started this because we realized Kakuma hakukuwa na avenues mingi for young people to work out. Na pia hakuna avenue mingi za watu kupatana in a safe space. So ndio tukasema why not create something yenye italeta more people on board na kitu yenye ni positive.
True.
Yenye itasaidia watu kudeal na their trauma, yenye itasaidia wao wakae fit, na pia italeta opportunities. So tukasema sisi we want to grow ourselves and develop ourselves like sport group. Na already we have a name, tunajiita Easy Fit Gang.
Easy?
Easy Fit Gang.
Easy Fit Gang.
Gang. Yes.
Easy Fit Gang.
Yes.
Ah, amazing.
Hivyo ndivyo tunaitwa officially, but Facebook tunajiita Fit Gang. Yeah, so kama mtu anaweza taka kuona kazi yetu, you can just look at our page and see what we normally do.
Oh, amazing.
Yes.
Amazing. I love that. Umesema umuhimu wa these activities inasaidiaje in the community?
Okay. All right. So kitu ya kwanza, zinasaidia watu kupata nafasi ya kuworkout. Watu wengi, especially young people, wanataka kukaa vizuri.
Provide that space and
Yes.
platform.
Yes. For young people to grow their sport talent, for them to be fit, and also for them to like be better mentally, because now they have an avenue to like exhale. Unajua sometimes when you're just taking in, taking in, na huna outlet ya ku let out, unapata unakuwa overwhelmed na mawazo.
That's true.
Yes.
Oh, amazing. Amazing. Nice one. You mentioned something about mental health.
Yes. Yeah, so mental health is very crucial. And you know, when we started this, we started immediately after COVID. There was the lockdown. And I remember back then, they told us we couldn't even travel to other places. So all of us, we were trapped. I would say trapped in Turkana. And I remember then nilikuwa najiuliza, what is it that I need to do? And I was having a mental breakdown.
Ndio nikasema, ah, mi sitakaa kwa nyumba. Me, I'll be taking walks, I'll be hiking alone. And it was during that process that I met one of the co-founders. I saw him because he's built. So when I saw him, the first thing I told him, uko na mwili ya zoezi, wewe ni mwalimu wa zoezi. And then he was like, yeah, I used to teach people, but now because of COVID, my services has been discontinued. But I told him, I think we can still do the exercise in the community spaces. Why not create something that we can be teaching people on how to exercise and then also make some money out of it? And eventually we got a lady who is a yoga trainer. Na pia tukamwambia, because you see, for myself, I do sports, but sports is not really my career, you see? So me, I do sports because of the benefit of sports. But for them, they do it like it's their professional careers. Abu is a bodybuilder, he's a trained gym trainer. And then Rita is a professional yoga trainer, you see? So for them, like, that is their profession. Yeah, so we said, let's have a woman on board who is also a sport talent, and then let's teach people. So that's how we started out. And I would say, mental health is something that is also very key for myself and also for the three of us, because each of us has had, I would say, like a point in life where we were either depressed or maybe we were fighting something mentally. And the only thing that helped us was sports. So having this avenue, to also bring healing in the community spaces is something that is really empowering, because now we do not only get to heal ourselves, but we also get to give other people a chance to heal with us.
True.
Yeah.
Wow. Wow, amazing. Quite therapeutic. Leo niko Turkana County. Place inaitwaje by the way?
Kakuma.
Kakuma
Cradle.
Cradle. Cradle is wanasemaga ndio the what of human being.
Or the cradle of mankind.
Cradle of mankind.
Mankind.
Yes.
Tulianzia the first man aliishi hapa.
Yes.
Is amazing, amazing, amazing. Tuko Turkana leo, quite therapeutic, and I'm still learning. Is amazing, amazing, amazing time. Amazing. Leo nimesoma mambo ya TB. Nimeambiwa ati nikikunywa dawa huyo mwingine hawezi pata TB. Is amazing. Na pia kuna dawa za free za TB ya. Anyway, ndo tuelimisha about TB. Maybe in 2 minutes time. Yeah? Umeongea vitu muhimu sana that nikitumia dawa mtu mwingine hawezi pata TB. Sio?
Hello, my name is Omar Emal from Turkana West Sub-County. A TB champion, and now we are focusing on DRTB.
Na ukavunja shingo.
And TB and DRTB ni mingi sana Turkana, and we are working on kupunguza and eradicating to make sure TB hakuna. And TB medication is free in any facility ambayo unaenda, TB medication ni free. Make sure ukiona you coughing for 2 or more 3 or 3 weeks, make sure umeenda umepata kukua checked and utapata drugs in any facility. And also there are signs and symptoms ambaye tunafaa tuangalie, including sweating, feeling nauseous, fever and hizo zote. Thank you. Okay, ukiwa na patient wa TB, patients hawafai kutengwa once wameanza medication. Patient anakuwa ako safe and we should not make them feel like wako isolated, na juu hiyo isolation ina lead to stigma.
Huyu ni mnyozi? Tuongeleshe basi, tuambie how is it so far?
I go by the name Josh, Overboy, Zombie. I work with Fit Gang na mimi ni mnyozi, mimi nanyoa by the way. Sahii kama ungekuwa uko fit ningekuwa na kakitu hapa sahii ningekupiga kati moja safi yenye utaenda at least ungeenda uringe nayo Nairobi. Hata huku sisi tunaweza kazi pia. So ni hivyo tu basi, tuko nyuma ya Nairobi, we are far. Ya huku ni mbali sana Turkana, lakini ni mbali. So watu wa Nairobi wanafikirianga maybe huku venye wanaonanga tu kwa stories huku kuna njaa, but no, huku hakuna njaa.
Unaona venye huyu jamaa hata ni strong kuniliko.
So watu wa Nairobi wako wanajua pia huku sisi tunajituma, tunachapa job, yeah, tunatafuta riziki na tunapata. God ana bless, job zinajipa na maisha yanasonga.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. Kutoka wapi?
Yes. Mimi nimetoka Kongo.
Kongo. Kongo wapi?
Yeah, mimi ni Mkongo. South Kivu, sehemu inaitwa Uvira.
Uvira.
Yeah.
Ah, nice one. Na utaambiaje vijana pia wajitume?
Yeah.
Umesema ni mnyozi. Na mimi leo nimelani si kinyozi, nasemaga kinyozi wangu. Sasa wewe ni mnyozi wangu, wewe ni mnyozi.
Mimi ni mnyozi wako.
Kinyozi ni ile chumba.
Kinyozi ni hiyo chumba yenye iko na hizo equipments.
Ehe.
Sasa mimi ni mwenye ninafanya kazi kwa kinyozi, mimi ni mnyozi.
Ah, kabisa.
Yeah, mimi si kinyozi.
Eh. Na utaambiaje vijana mambo ya kujituma?
Yeah.
Wasikae tu nyumbani, unajua lazima wajitume. Utawaambiaje?
Siku zote God mbele, unaweka Mungu mbele. Sasa wakiweka Mungu mbele ndo unajituma. Kujituma ndio form. Kama ujitumi hii kwa hii dunia tunaishi saa hii na hii gava ya Kasongo, utakula majani.
Ah,
Yeah, so manze tujitume huko nje. Vijana tujitume.
kabisa. Nice one.
Pesa iko, ni sisi tu tujitume.
Ah, nice one.
Job ziko zinajipa, God mbele, piga job safi, kila kitu najipa, na tukae tu mbali na drugs ndo pia zinatu waste.
Wow, wacha mihadarati.
Pombe pombe nini? Miadarati pia tuache, ventu Steve Osipo Boy alisema. Tusonge na hiyo. Yeah.
Tuache mihadarati.
Tuache kabisa. Inachoma.
Kabisa.
Yeah.
Nashukuru, nashukuru. Wewe ni dancer pia?
Hayo. Mi pia ni guy, mi pia ni dancer, tena ni dancer mkali.
Wewe pia ni dancer.
Yes.
Na mbona mjabeba ngoma leo ungetudansia?
Next time maybe. Yeah.
Sawa sawa. Tuongee na kocha. Acha tumalize na kocha alafu sasa tuongeleshe.
Oh.
Ehe, coach tuambie, tuongeleshe.
Poa sana.
Ehe.
Nafurahi sana kuona hapa Kakuma.
Ehe.
Ya, asante.
Nafurahia pia. Ukoaje?
Mimi niko fiti.
Hii exercise imekusaidiaje hii zoezi kuwalk hivi na mbona unafanya hivi?
Oh, unajua mimi ni mtu wa sport.
Ehe.
Sasa lazima hii kitu itanisaidia kwa sababu unajua mtu aliocheza futa, hiyo kitu anajuaga, lazima zoezi ni muhimu sana.
Ehe. Ehe. Eh.
Na inanisaidia kwa sababu gani? Afya yangu, maisha yanakuwa tu sawa, na kama nina stress inapunguka kwa kupitia sport.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hata kama kitu kameenda vibaya, kameenda wrong side, lakini nikitulia nikifanya zoezi kidogo, kila kitu inakuwa tu sawa.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Yeah.
Wewe ni unatoka wapi?
Natoka DRC, ni South Kivu, hapo ni Uvira.
DRC. Uvira.
Sehemu ya ndaweza kusema Kasenga.
Umetoka pamoja na ule jamaa
Over kimali tofauti tu.
Ah, nice. Unajua kitambo tulikuwa tunazoea Wakongo, tulikuwa tunajua tu wanapiga ile band. Unajua kupiga band. Unajua band zote ilikuwa inakuja Kenya hiyo time ulikuwa Wakongo.
Hii
Unajua kupiga band ama
hakuna mkongo wa juu kupiga music. Hiyo ni kama natural. Kama hujui kuimba, kama hujui kupiga hizi vitu unajua kuimba, hata kuimba hiyo ni kawaida inakuwaga. Kama hujui kuimba unajua kudance. Na ni kitu yani sijui kama ni connection ya nature imetokea DRC. Sasa kila mtu ni hivyo tu.
My friend, kama hujui kudance, hujui kupiga band ile, wewe si Mkongo.
Wewe si Mkongo, lazima music hiyo ni nature.
Wewe si Mkongo. Mkongo ni music.
Hiyo ni nature. Yeah.
Kabisa. Niambie ni msanii mgani unapenda sana kutoka Kongo? Ule unapenda zaidi?
Mwenye yuko kwa top kwa size. Unamjua tu the king.
Tuchapie chorus moja yake.
Iye yake moja. Sheri nanga kama tike. Sheri nanga Huyo ni Fally Ipupa.
Sawa, sawa.
Sasa sijui kama ndaenda aje, sienda kama ndaenda wrong.
Tuko sawa kabisa, tuko poa.
Hiyo ni hivyo tu.
Ati jina waitwa nani?
Ni miana. Mimi jina langu Asmani Christopher Bukuru.
Asmani, umetufanyisha mazoezi, umeniambia wewe ni coach.
Ni kocha ya. Yeah, okay. Nilikuwa player. I was a player, nilikuwa selected wa Kakuma United hapa Kakuma.
Ulikuwa player?
Nilikuwa yani selected wa players wa hapa Kakuma. Nimetembea. Ndaza kusema kama Washingisho, hii Trans Nzoia, hiyo mahali yote nimetembea kama Kaboyo, Kapsabet, nikicheza ball.
Wow. Ukicheza bola ama ukiwa coach? Oh, ulikuwa unacheza namba ngapi?
Nilikuwa left na ni wing.
So ulikuwa poa.
Nilikuwa sawa. Ya kipindi changu nilikuwa sawa. Ya, ya nilikuwa a player ya full back 3.
Umetembea ukiwa coach hivyo au ukiwa player? Ah, mbona uliacha ama tena lazima utafutie?
Hapana, kuna injury imekuja, imeshika kanifanya sikupata.
Oh, Iza. Oh, ulifanya nini?
Injury imekuja. Kuna wakati nimepiga ball hivi kurudisha mguu chini, mguu nikasikia imekataa.
Oh.
Kanifanya nikakaa, nikaenda fanya medical ikakataa.
Kaniomba tu nitulie tu niache.
So umeacha ball sasa, wewe ni coach tu.
Nimeacha ball sasa. Lakini kwa sasa hivi nacheza. Nacheza kwa timu za wazee.
Lakini sasa huwezi kimbia sana.
Siwezi kimbia sana tena kama kitambo. Ile energy iko na imeisha sana.
So ulikuwa unakimbia.
Wewe unajua full back 3 lazima ukwe ule mnoma.
Uko sawa, na ulikuwa na mbio.
So unajua Marcelo. Akambi wako wanakiita Marcelo mimi. Kwa sababu wako wananijua uzuri wangu. Si ile ya kupepeta pepeta uongo. Au hapa ja kwa lefty muongo. Lefty wote ni wanajua. Lefty lazima kwetu ni the best mahali yote. Ni kama Messi. Unaona Messi anakuwa anaenda wrong side.
Timu yako ni gani?
Barcelona bana. Mimi si fan wa Arsenal. Nimekuambia, najua Arsenal wamemiss cup miaka mingi sana. Mimi si fan wa Arsenal nakwambia. Ajapo umekuja hapa siwezi kusema uongo. Mimi si fan wa Arsenal. Lakini England napenda Man City kwa sababu Man City wanagusa, wanacheza. Hawakimbizi, wanacheza ball.
Nice one.
That's why mimi napenda sana kitu kama
Amazing. Na unatuambiaje vijana, ndugu yako ametuambia vijana wache mihadarati, na wewe utawaambiaje?
vijana. Unajua katika ujana ndio kwenye maisha yako yanaanzia. Kama ujana wako haujaupanga, uzee wako utakuwa ngumu sana. Lazima sasa katika ujana unapambana, unajifikiria kesho utakuwa nani. Kama hujaanza kufikiria ile future yako pale kwa ule ujana wako, uzee wako utakusumbua sana.
Kweli.
Yeah. Kama utapenda drugs, zitakusumbua huko kwa uzee wako. Kama utapenda kuinvest, utakusaidia huko mbele. Kama utapenda, kama umenge mali ya skills, hiyo skills yako itakusaidia huko mbele. Ni ule ujana wako tu.
Asante.
Yeah.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naita Christopher Asumani Bukuru.
Christopher Asmani Bukuru.
Asumani Bukuru. Yeah.
Bukuru.
Yeah.
Kabisa. Unaambia Bukuru lazima ujitume, na ameniambia leo ukiwa kijana una invest for your future.
Yeah.
Ukitumia drugs my friend, later mwili utakuwa weak na utakuwa unatafuta madawa daily. Nashukuru bro.
Asante.
Kabisa.
Mimi si fan wa Arsenal.
Hata nitakuja, nilikuwa nacheza ball kitambo lakini siku hizi nimeacha, nitakuja nifanyishe mazoezi nikate utambi.
Karibu. Hiyo itaenda. Ni siku mbili tu. Alafu nimechana, nimepasua.
Nikimbie.
Tumbo na kwa 6 pack.
Nitakuja.
Sawa, karibu tena.
Maina, sasa.
Yeah, so we've already had our session and this was quite a therapeutic one. We've already had our session. This was very therapeutic. So normally when we get to like the central point, which is the craddle, the signpost to this, the Craddle Ekai Eco Lodge, we did some stretches and then we did some intro. After that, we had a very informative session about TB. This was to sensitize the community members about the issue of being drug resistant towards TB. So these are some of the activities that we normally have when we are meeting together. We also do fun activities like stretching ourselves. Hata mimi nimenyoroshwa shingo, nimenyoroshwa mgongo, which was very nice. Sasa tunataka turudi, tukirudi tunaenda tukunywe uji, alafu ili tuachane. Kwa wenye wanaenda ofisi waende ofisi.
Ujipawa.
Alafu kwa wale wenye wanataka kwenda kulala waoge walale, wenye wanataka kwenda kuona mababes wao waende waone mababes zao, lakini at least we've done something positive. Yeah, so wanasema hawana mababes. So kama wewe unataka babes kutoka Turkana, ndio hawa wanatafuta babies.
Nataka kuswim.
Yeah, so tuonane on the other side.